E bana, Waswahili walikwambia kwamba mwanakulitafuta mwanakulipata. Kwa kile ambacho alikizungumza jana Khaligraph Jones kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndo haya matokeo ambayo tunayaona siku ya leo. E bana, tayari kuna ma MC ambao wanapatikana katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava katika kipengele cha mziki wa hip hop wameisha mara kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho aliweza kukizungumza Khaligraph Jones. Khaligraph Jones design fulani kama disrespect game ya hip hop hapa Bongo. Sasa kuna ma MC ambao wameshampumzikia booth na tayari wameshatoa kazi ambazo zinasikika mjini na zinafanya tu poa kwa namna moja ama nyingine. Msanii ambaye anaitwa Songa siku ya leo masaa 3 yaliyopita ameshaachia ngoma yake ambayo inaitwa Kali Sio Jones. Hapo ngoma imeweza kumuonesha jinsi gani kwamba Khaligraph Jones watu wako serious na game, alafu wanaweza kafanya na wakafanya tu vizuri. Songa amemdisi humo ndani Khaligraph Jones kwa kile ambacho alikisema jana kwamba yeye ndo rapa bora East Africa na kule West Africa Nigeria yeye ndo MC ambaye anafanya vizuri. Lakini sio Songa peke yake, kuna mwanetu mwingine ambaye anaitwa Ponera MC. Huyu hapa pia ni MC ambaye tupo naye hapa Bongo kwenye underground hip hop, anawakilisha kundi la South State Huru, kundi fulani la hip hop kutoka Songea kule. Bana Ponera pia, Ponera MC yeye amemdiss Khaligraph Jones kwa vesi yake, kwa mistari yake na ametisha sana by the way. Sambamba na hilo, kuna watu ambao walikuwa tagged kwa maana ya kwamba walikuwa wanahusishwa katika mashambulizi haya, yani kwamba wenyewe ndio wana deserve kwenda kumshambulia Khaligraph Jones kwa madai yake yale. Tunatambua kabisa kwamba mtu wa kwanza kutoka Tanzania kumshirikisha Khaligraph Jones ni Nikki Mbishi Unju, ndio aliweza kumtambulisha Khaligraph Jones kwa Watanzania kwenye kazi yao ambayo walishirikiana miaka kadhaa iliyopita. Lakini leo Nikki Mbishi yeye mwenyewe amesema kwamba yeye asihusishwe kwenye madai haya ya Khaligraph Jones, na zaidi ya yote kwamba tunao A-list katika game ya hip hop hapa Bongo, wale wasanii ambao wako mainstream. Na Nikki Mbishi amemgusia Young Lunya, lakini pia amesema hata Darasa pia si yupo mainstream, basi hao watu ndo wahusike kwa namna moja ama nyingine kuweza kumjibu Khaligraph Jones, kwa maana ya kwamba waweze kuingia booth ndani ya masaa 24 yaliyotolewa, alafu waje na kazi ambayo itadhihirisha ubora wao na kweli kuonesha kwamba wao ni bora kuliko Khaligraph Jones. Songa tayari ana ngoma lake liko YouTube linaitwa Kali Sio Jones. Nini maoni yako? Umeisikiliza ngoma au kama bado nenda kaisikilize, alafu njoo tuambie hapo kwenye comment umemwelewa nini Songa. Lakini je, alichokifanya Songa ndo kweli kwamba anaweza kumzidi Khaligraph Jones kwa madai yake yeye mwenyewe Khaligraph Jones kwamba yeye ni rapa bora au imekaaje? Drop your own comment hapo chini. Mimi ni Mausha Purasa, this is VOTNT ya VOT Media. Much love and respect ziende kwa Mama Sabrina Fashions ambao wanatupa nguvu mndani. Au hapa ni wauzaji wa bidhaa za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Utapata bidhaa kama vile makapeti, mablanketi, maduvet, lakini pia yapo maforonya ya mito, lakini pia ziko bidhaa tu kibao kama vile mavazi maalum ya kuogea na mavitu mob yanapatikana pale kwa Mama Sabrina Fashion. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.